Diamond Platnumz ameonyeshwa kukerekwa na moja ya komenti za baadhi ya mashabiki zake kuhusiana na ujio wake wa gari yake mpya aina ya Rolls Royce ambayo ni Cullinan kabisa Black Badge ya 2021 ambayo ameweza kuimiliki muda si punde, imeweza kushuka hapa Bongo Tanzania. E bwana, mwanadada huyu aliweza kukomenti katika ukurasa pendwa wa mtu mzima anaye anafahamika kwa jina la Tunde Ednut aliyoko kule nchini Nigeria, ambako yeye aliweza kuposti ujumbe mrefu wa kumhusu Diamond Platnumz pamoja na mtu mzima Davido kutoka pale nchini Nigeria. Alafu komenti za wana zikawa nyingi sana kuhusiana na kile ambacho Tunde Ednut ameweza kukomenti pale juu. Bwana, lakini miongoni mwa watu hao kuna mwanadada mmoja ambaye anafahamika kwa jina la Boraro Mobaba. Yeye aliweza kukomenti ujumbe ambao pengine ujumbe ule uliweza kumchoma mtu mzima Diamond Platnumz na kuweza kufikia wakati kukelekwa kwa kile ambacho mwanadada yule ameweza kucomment. Bwana, nikukumbushe tu kama bado hujabonyeza neno subscribe, basi endelea kubonyeza neno subscribe iliyoko chini ya video yako hii ni maandishi mekundu, kisha kutatokea alama ya kengele, kuibonyeza kuweza kupata notification zetu na habari zetu mbalimbali. Lakini pia usisahau kutufuatilia katika mitandao ya kijamii Facebook, Twitter na Instagram, tunatumia kama Msafi Media. Bwana, Tunde Ednut ni huyu ni mhamasishaji mkubwa pale nchini Nigeria kuhusiana na masuala mazima ya mziki, lakini pia udaku kwa ujumla. Mtu huyu bwana ana uhamasishaji mkubwa sana katika ukurasa wake wa Instagram, na ukimfuatilia unaona kabisa ni mtu ambaye watu wengi huwa wanamfuatilia na wanafeel kile kitu ambacho anakiposti katika ukurasa wake wa Instagram. Mtu huyu bwana akiposti kitu katika ukurasa wake wa Instagram, basi kinashambuliwa na mashabiki wengi kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo hivyo anaonekana ushawishi wake kuwa mkubwa na watu wengi kuweza kumkubali na kufeel kile kitu ambacho anaweza kukiposti. Hivi muda si punde aliweza kuposti ujumbe mzito sana, ujumbe ambao unasema hivi: Diamond Platnumz amepata gari hili Rolls Royce Cullinan Black Badge ambayo thamani yake ni dola 500,000 kwa mujibu wa huyu ambaye ameweza kusema hapo, na kwamba hili bwana ameonyesha gari zingine ambazo anazimiliki yeye mwenyewe Diamond Platnumz. Akasema kwamba achilia mbali Rolls Royce, angalia gari zake zingine katika slaidi inayofuata. Davido na Diamond ni wasanii wawili wa Afrika ambao wana magari ya thamani dola 500,000, na anakiri kwamba kuna hela kwenye muziki na kwamba wewe ambaye unasoma zamu yako itakuja hivi karibuni, waweza pata naweza kupata amen. Hivyo ndivyo ambavyo mtu mzima Tunde Ednut aliweza kuposti katika ukurasa wake pendwa wa Instagram. Yeye hakuna cha zaidi ambacho ameweza kukizungumzia isipokuwa ukiangalia unaona kwamba kwanza ameendelea kumpongeza Diamond Platnumz kwa ujio wake mpya wa gari yake ya Rolls Royce Cullinan Black Badge ya 2021 ambayo thamani yake na kuisifia kwamba ni dola 500,000. Lakini pia amesifu na baadhi ya magari mengine ya kwake Diamond Platnumz ambayo anamiliki. Ameweza pia kuyasifu na kuweza kuyapa wasifu wake. Lakini pia akasema achilia mbali Rolls Royce, kuna magari aina mengine ya magari ambazo aliweza kutuonyesha, unaweza ukafuatilia katika slide yake mwenyewe ambayo ameweza kuiweka hapo chini. Lakini kubwa zaidi amemsifu Davido pamoja na Diamond Platnumz kuwa ni wasanii wawili wa Afrika Mashariki ambao wanamiliki gari zenye thamani ya hela ndefu. Dola 500,000 ni pesa nyingi zaidi, ambayo pia akampa moyo yule ambaye anasoma komenti yake hiyo, zamu yake muda sipunde nayo inaweza ikafika. E bwana, ujumbe huo baada ya kuweza kuposti katika ukurasa wake pendwa wa Instagram, mtu mzima Tunde Ednut uliweza kupata komenti nyingi kinoma noma. Moja ya komenti hizo, kuna komenti za wasanii pia mbalimbali kutoka pale nchini Nigeria, nao pia walipitia pale na kuweza kukomenti mawili matatu kuhusiana na hiki, lakini wengi wao waliweza kumsifu Diamond Platnumz kwa hatua kubwa ambayo ameweza kuifikia kuweza kumiliki gari aina ya Rolls Royce Cullinan kabisa Black Badge 0 km ambayo inaendelea kufanya vizuri katika mitandao ya kijamii, nikiwa nazungumzia YouTube pamoja na Instagram kwa ujumla, ambayo gari hiyo imekuja kuleta gumzo sana katika mitandao ya kijamii. E bwana, moja ya komenti za wana ambao wameweza komenti katika Tunde Ednut akaunti yake pendwa ya Instagram, kuna mwanadada ambaye anafahamika kwa jina la Boraro Mobaba. Yeye alikomenti ujumbe mzito sana. Ujumbe huo ulimpekea mtu mzima Diamond Platnumz kukelekwa na kuona kwamba pengine mwanadada huyu ameweza amemjua Diamond ki nje nje, sio vile kinagaubaga kindani zaidi. Ndio maana Diamond Platnumz pale chini akaweza kumreply na kuweza kumjibu kwa kile ambacho ameweza kukiandika. Mwanadada Dada huyu bwana Boraro Mobaba comment akisema kwamba hiyo thamani ya gari hizi itakuwaje baada ya miaka 20 kama pesa hizi hizi akizitumia kupata mali kwa maana ya ardhi, nyumba, ndani ya miaka 20 thamani yake itakuwaje? Itakuwa imeongezeka mara tatu. Ye mwanadada huyu ujumbe huu mimi mwenyewe ulinipelekea mpaka kuweza kupitia mara mbili matatu ili kuona kwamba ni kitu gani ambacho mtu mzima Diamond Platnumz ambacho kimempelekea mpaka kuweza kukerekwa. Mwanadada huyu bwana alimwambia Diamond, hiyo thamani ya gari hizi itakuwaje baada ya miaka 20? Yeye alikuwa na maana kwamba utumiaji wake Diamond Platnumz wa magari, na kama tunavyofahamu uweza ukanunua gari kwa mwaka huu 2021 kwa gari kwa thamani ya shilingi 20,000 mfano, alafu baada ya 2040 ukakuta gari hile usiweze tena kuiuza kwa 20,000 ulionunua, unaweza ukaja kuiuza kwa 15,000 ama 10,000 kutokana na utumiaji wako mbaya ama mzuri wa ulio tumia. Lakini gari ikiwa used tu huwezi tena kuiuza kwa thamani ya bei ambayo umenunulia dukani. Hivyo ndio maana ambayo alikuwa anamaanisha mwanadada. Akasema kwa pesa hizi hizi akizitumia kupata mali kwa maana ya ardhi, nyumba, ndani ya miaka 20 thamani yake itakuwaje? Imeongezeka mara tatu. Hivyo ndivyo ambavyo amemaanisha kwamba alitamani kwamba pesa hiyo ambayo amenunulia gari hilo dola naamini bilioni 2 na milioni 100 mpaka kuweza kufika hapa Bongo Tanzania, makato na vitu vingine, angeweza kutumia kununulia viwanja, labda nyumba, pengine kesho na kesho kutwa ingekuwa imeongezeka thamani. Na ndivyo ambavyo aliweza kumjuza Diamond Platnumz. Na Diamond Platnumz bwana, ujumbe ule uliweza kumkela na kuweza kufikia wakati kumreply, na si kawaida yake kumwona Diamond Platnumz akireply comment ya shabiki yake, lakini kwa ujumbe ule mzito ambao aliweza kukomenti mwanadada Boraro Mobaba pelekea Diamond Platnumz akareply. Diamond yeye akajibu kwamba usichanganye, tumeanza na properties kwa maana ya nyumba, ardhi pamoja na makampuni kabla ya magari. Kwa hiyo acha tuwakilishe bara kwa amani. Na mimi ukiangalia kabisa unaona kabisa hii ni blue tick na followers wake ni milioni 12.7. Hii inaonyesha kabisa ni akaunti pendwa ya kwake Diamond Platnumz. Ye Diamond alimwambia kwamba usichanganye, tumeanza na properties kwa maana ya nyumba, ardhi pamoja na makampuni kabla ya magari. Kwa hiyo acha tuwakilishe bara kwa amani. Yeye alikuwa anamaanisha kwamba kabla ya kuweza kumiliki magari, yeye alishamiliki nyumba, alishafanya utafiti wa kuweza kumiliki nyumba pamoja na ardhi na viwanja pia vile vile. Kwa hiyo kwa sasa hivi mwache amiliki magari kwa sababu anataka kuliwakilisha bara kwa amani. Na hesabu za haraka haraka, Diamond Platnumz ndo msanii peke yake Tanzania ambaye anamiliki nyumba nyingi zaidi. Amini nyumba nyingi zaidi ambazo anazozimiliki, lakini pia viwanja. Diamond Platnumz anamiliki nyumba zisizozidi zaidi ya 120. Hivyo na makampuni nao kabla ya kuweza kumiliki magari yenye thamani kubwa. Hivyo amemwambia mwanadada amwache aendelee kuweza kuliwakilisha bara kwa amani. Hivyo ndivyo ambavyo Diamond Platnumz ameweza kukerekwa na ujumbe mzito wa mwanadada huyo ambaye anafahamika kwa jina la Boraro Mobaba kutoka pale nchini Nigeria. Bwana, sakata kubwa la kwake Diamond Platnumz kuhusiana na Rolls Royce pamoja na msafara wake mkubwa baada ya kuweza kuitikisa Tanzania kwa ujumla, this time imeweza kuvuka mipaka ya nje ya Tanzania mpaka kuweza kufikiria nchini Nigeria, lakini pia South Africa na nje ya nchi nyingine jirani kuhusiana na msafara wake mkubwa, na mpaka kufikia wakati baadhi ya mashabiki wake wengine kutoka nchi jirani, sio Tanzania, nchi jirani ikiwa inamaanisha Tanzania, Kenya, Uganda na Rwanda, na mashabiki waliokopo hata nchini Marekani wameweza kumpa nafasi ya kuwa msanii wa kwanza mwenye kumiliki msafara wa pesa nyingi zaidi hapa nchini Tanzania na kwa East Africa kwa ujumla, nikiwa na maana kwamba East Africa yote ukifuatilia kuna msanii ambaye anamiliki msafara wa pesa nyingi zaidi kulikoni Diamond Platnumz, sababu ukiangalia kuna X-Ray zake pale mbili, ni gari za hela nyingi zaidi, lakini kuna Rolls Royce moja ambayo ni gari pia ya pesa nyingi zaidi, lakini kuna Prado, anazo Prado mbili. Basi punde alitoka kutujuza kwamba ameshanunua Lamborghini na pamoja na Bentley ambazo muda sepunde zinaweza kutua Bongo. Hivyo msafara wake utakuwa ni msafara wa bilionea, ni msafara wake utakuwa ni msafara ambao haujawahi kuja kutokea East Africa kwa ujumla, kutokana na hiki ambacho kikubwa anachotaka kukifanya mtu mzima Diamond Platnumz. Bwana, mimi sina mengi ya kuweza kukujuza isipokuwa tu nikukumbushe, kama bado hujabonyeza neno subscribe, endelea kubonyeza neno subscribe iliyoko chini ya video yako hii ni maandishi mekundu, kisha kutatokea alama ya kengele, kuibonyeza kuweza kupata notification zetu na habari zetu mbalimbali.